Mtazamaji wa Nashon TV, mambo vipi? Mambo ni gani? Matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri na buheri wa afya kabisa, kwa sababu Mungu anasaidia, kila mtu anaamka vizuri na majukumu mengine yanaendelea. Ni kushukuru tu wewe ambaye tayari umesubscribe, umelike, umecomment na kuturn on notification katika channel yetu hii pendwa inayohusu habari za michezo, kwa sababu wewe umekuwa mwanafamilia na umekuwa wa kwanza kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Na nikuombe tu ambaye bado hujasubscribe, hujalike, hujacomment, mfanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Majina yangu mimi ni yale Nashon_TZ, Facebook, Instagram na Twitter pia. Hapo awali ilikuwa hivyo na sasa hivi ni X. Unaweza kunipata kwa majina hayo hayo Nashon_TZ, bila kusahau TikTok pia napatikana hivyo hivyo, majina ni hayo hayo. Bana, kwa siku ya leo tumekuletea habari kubwa ambayo hata wewe itakushangaza kidogo, kwa sababu haukuwahi kuiwaza wala kuifikiria kwamba inaweza katokea, lakini ndio imetokea sasa. Lakini bado kuna uthibitisho ambao tunausubiria kama tetesi za usajili zikikaa sawa, kinaenda kuwa sawa kabisa hiki kitu bana. Tajiri safari hii halembi kwa sababu karudi kwa kishindo na sasa ametua moja kwa moja Mamelodi Sundowns, kwa sababu anahitaji kuboresha kikosi chake, anahitaji kuwa na kikosi kipana, anahitaji kuwa na kikosi ambacho kinaweza kushindana, anahitaji kuwa na kikosi ambacho akitoka mtu anaingia mtu. Na sasa limemfikia Peter Shalulile, huyu mshambuliaji wa Mamelodi Sundowns. Bana, Mamelodi Sundowns wana mshambuliaji wao Peter Shalulile ambaye toka atoke majeruhi hana mwendelezo mzuri, na sasa hii imepelekea yeye kutaka kutafuta changamoto nyingine, na moja kwa moja baada ya kuhitaji kutafuta changamoto nyingine akakutana na kiongozi wa Simba Tajiri Mo katika kuhakikisha kwamba anapata timu yenye malengo, yenye timu yenye future, timu yenye ambayo inaweza kumrudisha yeye katika ulimwengu wa kufunga, kwa sababu toka atoke majeruhi amekuwa butu katika kuzipasua nyavu za magoli pinzani, kwa sababu yeye amekuwa hana consistency ambayo ila aliyokuwa nayo misimu kadhaa hapo nyuma. Na sasa Tajiri Mo anafanya mawasiliano na huyu Peter Shalulile kuhakikisha kwamba anatoa Msimbazi Simba, kwa sababu eneo la Simba bado linahitaji washambulizi, sababu inaonekana bado linapwaya, linahitaji bado watu wenye nguvu, watu wenye energy katika kuhakikisha wana push na kuhakikisha wanaweza kutoa kitu ambacho kiko 100% ni perfect. Kwa hiyo Mo tayari ameshaingia makubaliano na huyu jamaa, makubaliano ya awali kwamba atue Msimbazi Simba. Kinachosubiriwa tu ni wewe kukubali ofa ambayo imetumwa na Simba, na wanasikilizia sasa katika vitu ambavyo vikienda sawa kila kitu, nafikiri huyu jamaa anaweza akatua Msimbazi Simba Peter Shalulile. Na huyu pia ni pendekezo la kocha Fadlu Davids, kwa sababu anahitaji kuona eneo zuri, eneo la ushambuliaji ambalo ni katili, eneo ambalo anaweza kujiboresha katika kuandaa na kufunga magoli mengi katika msimu huu wa 2024 2025, na pia kuwa na mshambuliaji ambaye anaweza akafunga magoli katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, kwa sababu Simba tayari yupo kule na yeye ndio anaonekana mno mkubwa kwenye kundi lake, kundi A. So anahitaji kuwa na power ili aweze kuchukua kombe hilo na kurudisha heshima ya makombe ya hapa Tanzania aliyoyapoteza. Ni kushukuru tu kwa kuendelea kusalia nasi na nikuombe endelee kusalia nasi pia kwa taarifa zingine za kimichezo, na nikutakia wakati mwema pia.